Kwa hiyo milioni 10 hii nimeitoa, ndugu waalikwa, kwa lengo moja tu, kwamba haya material yatakuja, yatatusaidia, lakini kwenye ujenzi huwa kuna kile kitu wanaita variation, kwa maana ya vitu vinavyoweza vikapungua au kuongezeka. Tukiongeza hapa ile milioni 10, ina maana kwa pesa tutakuwa tuna milioni 26 na laki 4 na 86 na 500. Hii tukitoa ile ya wale wadogo zetu ile milioni 7 na laki 2. Kwa hiyo ndugu waalikwa, ni kwamba lengo letu la milioni 25 tumelivuka kwa kupata milioni 26 na laki 4 na 86 na 500. Kwa sababu ajira zipo kama hivyo tunavyosema, kama hivyo mnavyoona vyerehani. Zile ajira zinamsababisha awe na kipato chake binafsi, na yule kijana anaondokana na ile kitu tunaita usetla, kwa maana kwamba mimi Nyansaho nanunua pikipiki 100, halafu nawatafuta vijana 100 na wakodisha, halafu wale vijana kila siku wanaleta 5,000 5,000 au 10,000 kila siku wananiletea mimi mmoja. Hiyo ni biashara yangu mimi, sio biashara yao wale vijana. Changamoto iliyopo kwenye hiyo ni kwamba mimi nitaendelea kuwa mimi ambaye napata kile kipato, lakini yule kijana kumbe akichukua mkopo akachukua pikipiki yake, ile pikipiki badala ya ile 5,000 kuniletea mimi Nyansaho ambaye tayari uwezo wangu sio mbaya, bora ipeleke benki akalipe mkopo, baada ya muda mfupi au amemaliza. Changamoto pia ya sisi sasa vijana tukipewa nafasi kama hizo tunakuwa pia sio waaminifu, lakini ukishakuwa mwaminifu tutafanya vizuri sana. Nawaambia hawa weupe, yani mimi nina uhakika hawana hela zaidi yetu. Yani hata mimi ukiniweka na hawa jamaa na wazidi, niko vizuri, si ndio? Lakini sasa wao kwa sababu wanaenda kule wanachanga wanachanga wanachanga, wakituletea sisi tunaona wao ni matajiri, lakini kwa sababu ya hulka ya kuchangishana ili tukatengeneze nyumbani. Kwa hiyo jamani, mimi naendelea kusisitiza kwamba tunayo kazi moja tu, tupeane support ili tuweze kusongesha mambo mbele. Ukiona unatembea ukute hakuna hata mtu mmoja anasema kwamba umeacha alama kwenye maisha yake, ujue kama wewe ni tajiri ulishakufa. Tajiri mfu. Yaani tajiri unayetamba na balance za kwenye balance za benki kwamba nipe statement. Na actually ukiona unaomba omba statement sana benki, ujue kwamba kuna rasilimali ambayo huitumii vizuri. Mwenyezi Mungu wa mbinguni ambaye ametupa uhai na afya njema, mimi naamini kila mmoja ambaye amegusa mfuko wake Mungu atamuongezea maradufu.
Jengo la utawala limekamilika, sehemu ya kuabudia imekamilika. Sasa tunakosa mahali ambapo hata watoto wetu wakiwa hapa wanapata chakula cha mchana. Tukasema hebu leo sisi kama community, kama wa jamii ya watu wa Serengeti, tuchangie chochote kwa ajili ya kujenga jiko ili na sisi tuonekane hata mbele ya wafadhili wetu hao kwamba na sisi ni watu ambao tuna appreciate. Hii taasisi sio nyumba ya mtu binafsi. Hii ni taasisi ya umma ambayo itatoa huduma kwa watu wetu, lakini watakaonufaika hapa ni watoto wetu na ni jamii zetu. Niwashukuru sana kwanza wenyeji wa maeneo haya ambao umeruhusu taasisi ijengwe, na niwaombe wale wengine ambao wanaweza kutoa support yoyote kwa taasisi hii tuendelee kuiunga mkono, kwa sababu hii sio nyumba ya Sulus, hii ni taasisi ya umma.
Kwa ujumla, taasisi ya World Changer Vision inayo miradi mikuu mitatu.
Tuna mradi wa kulea watoto yatima na watoto wanaoishi mazingira magumu, lakini hatujaangalia watoto tu, tumeangalia hata vijana ambao wameshindwa kuendelea na masomo yao baada ya kuhitimu kidato cha 4 au wengine kukomea darasa la 7 na wengine hata kukomea form 6 lakini wakashindwa kuendelea na masomo yao. Ni vijana ambao tunawasapoti pia. Lakini tunao mradi wa tiba asili na mpaka sasa tunajenga polyclinic ambayo itasaidia na kutoa huduma nyingi zaidi ndani ya wilaya ya Serengeti. Kwa hiyo wagonjwa wote ambao walikuwa wanaenda kuangaliwa ultrasound, kuangaliwa magonjwa mengine makubwa makubwa, baada ya kwenda Bugando wala Musoma, watakomea hapa kwenye taasisi ya World Changer ambayo muda si mrefu itazindua polyclinic. Lakini pia tunao mradi wa ufundi, mradi ambao kwa kweli imekuwa ni chachu ndani ya wilaya ya Serengeti. Tuna vijana wengi ambao wanashindwa kuendelea na masomo yao. Sasa nini ambacho tukifanye ili kuweza kuwasaidia hawa vijana? Tumeona tuanzishe chuo cha ufundi, na chuo hiki cha ufundi tunachukua vijana wanaotoka mazingira magumu. Tunahakikishaje kwamba huyu kijana anatokea mazingira magumu? Tunashirikiana kwa ukaribu sana na halmashauri ya wilaya ya Serengeti chini ya idara ya maendeleo ya jamii pamoja na ustawi wa jamii. Wana Serengeti, mkoa wa Mara na taifa kwa ujumla, naombeni tuwahimize wanafunzi na wazazi na walezi hasa katika swala zima la elimu ya ufundi, kwa sababu ni vijana wengi wamehitimu hadi chuo kikuu wameshindwa kupata ajira, lakini kuimpact knowledge, kuimpact mawazo na skills kwa ajili ya mambo ya ufundi itapelekea kuondoa utegemezi. Kufanya kazi mkoa Mara panahitaji moyo, panahitaji moyo. Nasema hivyo kwa sababu tunapata changamoto kubwa sana kutoka kwa wazazi na walezi, hasa kwa jamii yetu ya Kikuria. Haiamini umuhimu wa mtoto wa kike, inaamini katika ng'ombe, inaamini katika mifugo. Kuna haja kubwa sana serikali kuandaa sheria ndogo ndogo au bylaws ambazo zitapelekea au zitasaidia kumlinda mtoto wa kike, kumlinda hata mtoto yoyote ambaye sio wa kike anayenyanyaswa, anayekutana na matendo ya unyanyasaji. Kwa kweli kupitia haya mahafali ya 5, kwa kweli inadhihirisha kabisa kwamba mapokeo ni makubwa, kwa sababu mpaka sasa tuna wanafunzi 39 wa mwaka wa kwanza. Yaani sio kawaida, ndani ya mwezi mmoja hatujatoa matangazo yoyote, lakini wanafunzi wameshajaa. Kwa hiyo inadhihirisha kabisa kwamba mapokeo ni mazuri, wazazi wanaelewa umuhimu wa mtoto wa kike juu ya elimu ya ufundi.
Kwa majina naitwa Anna Fares Chacha, ni mwanafunzi wa Worldchanger Visiontanzania na nina furaha kwa siku ya leo, maana ilikuwa mahafali yetu na ndo nahitimu kwa siku ya leo. Ombi langu kwa serikali ya Tanzania, tunaomba tunapohitimu chuoni hapa, tunapoenda huko mitaani hatuna mitaji, ila tunaomba mtusaidie kutuwezesha.